Ni siku ya pili sasa watahiniwa wa darasa la nane na wale wa darasa la sita wakiwa wamejiandaa tayari wamekalia mitihani yao ya kitaifa. Tunawatakia kila laheri. Jina langu ni Virginia Barasa, hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu, manake kapu letu limesheheni mengi. Kwa hivyo ambatana nami hadi tamati. Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi amesema serikali kupitia Wizara ya Elimu itachunguza kwa makini ripoti ya jopo kazi iliyoteuliwa na Rais William Ruto kutathmini mtaala wa umahiri wa CBC humu nchini. Mudavadi ambaye alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Kilimani Jumanne asubuhi, ambapo aliongoza zoezi la serikali la kusimamia mitihani ya kitaifa inayoendelea ya KCPE na darasa la sita, amewahakikishia wakazi, wazazi, wadau wa elimu pamoja na Wakenya kwa ujumla kwamba serikali itatoa mapendekezo ambayo yatakuwa yametolewa na jopo kazi hilo kwa lengo la kuboresha mtaala wa umahiri ya CBC kusonga mbele. Wiki iliyopita kikosi kazi kinachoangalia mfumo wa elimu katika ripoti yake iliyopendekezwa humu nchini kuwa kipindi cha mpito cha miaka 5 ili kuondoa mfumo wa 844. Kwa mujibu wa chama cha wafanyikazi wa rais kuhusu mageuzi ya elimu, ndani ya kipindi hicho nchi ingekuwa imetengeneza miundombinu ya kutosha kwa ajili ya mfumo mpya wa elimu.
Sasa vile nimeona, nadhani walimu wamejipanga na pia kuna ile tume task force ambayo inazungumza na wataalamu na Wakenya kwa kijumla. Labda pale pahali ambapo panahitaji marekebisho tutapata ujumbe kutoka kwa hiyo ama recommendations kutoka kwa hiyo task force, lakini kwa sasa mimi nimeona kwamba wamejipanga vizuri. Kwa hivyo leo nimejionea kwamba wamechukua muda mrefu kutayarisha vijana wetu, watoto wetu, na wako tayari kabisa. Wamejipanga na tunawatakia heri.
Kama walimu tuko tayari kuendelea nao, ingawaje yale challenges tuko nazo tutapitisha mbele ili tupate kusaidiwa. Yes.
Wangapi watoto?
Watoto wale wanafanya mtihani grade 6 wako 164 na grade 8 wako 185 KCPE.